Mkoa wa Songwe, lakini pia nilikuwa mgombea nafasi ya ubunge viti maalum kundi la vijana. Ndugu zangu, nipo mahali hapa, niko mbele yenu, mimi ni mtoto wenu ndani ya kata ya Ihanda. Sisi sote ni mashuhuda. Ndani ya miaka 5 cha moto tumekiona. Wote semeni cha moto tumekiona. Hatutarudia makosa. Lakini naombeni kuongea neno moja. Ndugu zangu, kijana wetu jana alikuwa Ihanda na akasema waziri wetu ambaye ni mgombea wetu aliahidi kuleta soko la vibama. Mwewa mama, mwewa baba. Kwani mwa mkulima vibama? Tema India, tema ngaku. Akote anasema nyie mnalima vibama. Sasa kwa taarifa yake, waziri wetu ambaye pia ni mbunge wetu na ni mbunge mtarajiwa, yule kijana atafute kazi nyingine ya kufanya. Ameleta soko la mahindi liko Vwawa. Mahindi ni 55,000 gunia, 55,000 oe. Lakini kitu kingine, ninaombeni kuhakikishia usalama wenu. Ninatambua baba zangu mpo, wengine wako pale nyuma. Asanteni kwa kuja kusikiliza. Tunatambua mbinu zenu. Kama umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe, tumejipanga vilivyo kupambana na ninyi. Iwe jua iwe mvua, bibi zangu, babu zangu, ndugu zangu wa Malonje, mtapiga kura bila kuwa na changamoto yoyote. Yeyote kijana wa Chadema awe ACT ambaye kiongozi wao ametoroka juzi, tunahakikishia atakayeleta pua yake ni halali yetu, tunalala naye mbele. Naombeni kura kwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyeleta elimu bure na mikopo ya elimu ya juu imeongezeka. Naombeni kura kwa Mheshimiwa Mbunge Japhet Ngailonga Hasunga. Naombeni kura kwa mtumishi wa Mungu Adam Mbuba. Wapendwa, naombeni tusikosee. Asanteni sana.